Tumekuja sababu mashabiki wa mpira, lakini ukiangalia Yanga ya timu yao inakimbia, sio muda wana presi kitimu kwanza, sio moja moja. Ukiangalia Yanga ina presi kuanzia nyuma, mbele, katikati ya uwanja. Wakiamua kuchukua mpira unaona wanakimbia, kila mchezaji anajenga nafasi, tofauti na timu yetu Simba Sports. Wanapokuwa na mpira unaona kuna kitu wanakitafuta. Sawa. Simba tunapokuwa na mpira yani unaona kabisa. Ndio maana Yanga kuna muda Simba alikuwa anacheza mpira, anacheza kwetu, akija wakiamua kutupress wanatupress, wanachukua mpira wanakimbia. Yani kuna muda alikuwa anatufanya yani kama nyoka aliyovunjika mgongo, wanafanya wanavyotaka. Wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, kutokana na udhaifu wa timu yetu. Yaonekana wachezaji wote yani imejirudia tena. Kuna muda Simba inaanza ligi tulikuwa na ugonjwa ule, ukaja kama ukapotea kidogo, sasa umerudi tena. Yani timu unaona kila mchezaji anacheza yeye. Kuna muda alikuwa timu inacheza kama vijana, yani wazee na vijana. Wazee na vijana. Yani Yanga kwenye kupress angalia mpaka mwenyewe na wanaogele. Jinsi wanavyo press mali, jinsi wanavyochukua mpira, wanavyofungua, yani Yanga kwa sasa wametuzidi, quality yao iko juu sana.
Mwazidi mbali.
Kwa saizi quality yao sisi Yanga wametuzidi. Viongozi wakae waangalie, tuna kocha mkubwa sana. Wachezaji wa Simba waliokuwepo tulishie kutamka, endapo hata kama atakuja Pep Guardiola, Jurgen Klopp, kwa wachezaji wa Simba jinsi wanavyojitolea, bado tutapata tabu sana kwa wachezaji wetu. Inahitajika maamuzi magumu yafanyike. Yanga walifanya maamuzi, waliingiza watu wakatoa, wakaingiza watu wakatoa, mpaka quality yao walivyoitaka wameipata. Wameipata quality mzima timu yao ya saizi. Aingie mtu yeyote akimsajili akija pale apate tabu kuingia kwenye kopi yao, kwamba tayari kitu chao shakutengeneza. Tusiangalie hata msimu ujao tutapata tabu hii.
Kama
Kwa saizi kwa mabeki wetu wa katikati Inonga Baka Varane ni beki ambao tunamtegemea muda wote. Pamoja na mashabiki wa Simba wengine wanasema amejiumiza, yani amejivunja mwenyewe. Maana kidogo tena alipomia. Lakini siwezi kuisemea hiyo. Lakini kutoka kwake yeye kumetukosti vile vile. Sababu ukiingia mtu aliingia bado alikuwa kama ana pressure hivi. Mpaka baadaye anakuja kuficha kile dakika za kwanza kazi alikuwa yani bado alikuwa hajui anacheza wapi. Umeona mpaka kuja kuvaa mtu, sababu ile mpira alikuwa na maamuzi hata kubutua kufanya hivi, lakini anakuja kuja kuvaa mtu tu tayari kabisa clear.
alikuwa anajua anacheza wapi?
Yaani kuna mtu alikuwa hajui anacheza position gani. Sababu mpira ukiangalia ile ilikuwa yani maamuzi mawili tu. Ni ugongo kipa huyu kama ni ametoka naye mbali anataka kumleta ndani ya box. Kwa beki kama yule ambao anacheza timu kubwa kama Simba Sports wanatuhuzunisha. Lakini kubwa kwa viongozi wa Simba Sports, mashabiki tunateseka na tunazidi kuumia sana. Viongozi wa Simba wajitathmini. Mashabiki tunaibeba timu yetu, lakini viongozi hawaibebi timu yetu. Mashabiki tunaibeba timu yetu, lakini viongozi hawako pamoja na klabu yetu.
Kwa nini hawako pamoja? Walipeleka mpaka kambi Zanzibar, Cape.